Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kwake Anita Balingilaki kutokea mkoani Simiyu inatupeleka moja kwa moja mkoani Songwe, ambapo wajasiriamali mkoani Songwe wanaotegemea shughuli za kilimo wameiomba serikali kuboresha mifumo ya masoko kupitia programu ya uwezeshaji mwananchi kiuchumi ya Imarisha Uchumi na Mama Samia IMASA. Taarifa zaidi anayo mwenzetu Mary Clemens kutokea mkoani Songwe inatujuza.
Katika ufunguzi wa programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia mkoani Songwe inayolenga makundi maalum kuyainua kiuchumi, baadhi ya wajasiriamali wamesema itakuwa na tija endapo mifumo ya masoko itaboreshwa.
Kwa upande wa hali wa masoko, kwa kweli kwa mahindi kama kwetu kule saa hizi ukienda kuuza mahindi wananunua kwa debe 6,500. Kwa kweli ile 6,500 mimi nailisha mahindi yangu sijauza. Bora huu mpango atutafutie masoko na bei nzuri. Angalau wiki ya jana tu nilikuwa natafuta hela ya kunani pale kunilimia kidogo, nilienda kuuza debe mbili maharage kidogo, maharage wamenunua kwa 30 30, lakini kwa kuwa shida ilinizidi.
Matarajio yetu ni kwenda kufanya vizuri zaidi kwa sababu tumejifunza namna ya matumizi. Wakati mwingine pia tumekuwa tukiendesha pikipiki, vijana wengi wakiwa hawana akaunti za benki, lakini kupitia semina hii sisi tunakwenda kuelimisha watu wetu pia, lakini na makundi yote kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa huu mpango pia.
Mratibu uwezeshaji wananchi kiuchumi mkoa wa Songwe, Maulidi Mpanye, amesema wameupokea vizuri mpango huo na namna wanavyotatua changamoto za masoko.
Tuko mpaka wa Tunduma ambao kuna biashara za aina mbalimbali, lakini tunalosisitiza kubwa, tunatamani sana na tunaendelea kama timu ya mkoa kuwatoa elimu kwa wajasiriamali wetu kwamba biashara zao wanazozifanya tujitahidi kuanzia sokoni badala ya kuanzia shambani. Nenda sokoni kwanza, akatafute soko linataka nini, halafu arudi azalishe bidhaa au atafute bidhaa ambazo zitakuwa zinaendana na soko ambalo analo. Kwa sisi tumekuwa ni msaada mkubwa kwao kwa kuwapatia elimu na kuwaonyesha fursa ya masoko mbalimbali ambayo tunakuwa tunayapata kwa kadri inavyowezekana.
Naye katibu mtendaji Baraza Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Bibi Beng Isa, amesema alichobaini mkoani Songwe, wajasiriamali wengi wanahitaji kupatiwa programu za kuongeza thamani ya mazao.
Kwa hiyo katika mambo ambayo tumeyaona ni ya msingi sana kwa hapa ni kuwapatia programu ambazo zitaongeza thamani ya mazao yao ili waweze kuyachakata wenyewe hapa na kuyaongezea thamani na kuyauza kwa bei nzuri. Na tumeona wanawake wote waliokuja hapa ni wengi na vijana pia wamekuja ni wengi. Vijana ambao tumeongea nao hapa wengi wanafanya biashara mbili mbili, tatu tatu, wengine wanaendesha bodaboda lakini pia wanalima, ambacho ni kitu kizuri sana kwetu sisi. Tunaona kwamba kwa sababu vijana hata kama wakiendesha bodaboda hawawezi kuendesha bodaboda maisha yao yote, wanakuwa wanazeeka, lakini vile vile inabidi wafanye kitu kingine cha kuongeza uchumi wao.
Mwitikio wa wajasiriamali ni mkubwa waliojitokeza kupatiwa mafunzo kuhusu programu hiyo, huku vikundi 4820 vikitarajiwa kuanza kunufaika. Kutoka mkoani Songwe, Mary Clemens, Hope Channel, Tanzania.